Media, we maximize your potential.
Yes, mpenzi mfuatiliaji ya Miko Bella Media Online, najua ni wasaa mwingine ambao unatufuatilia kupitia simu yako ya kiganjani, aidha ukiwa mbele ya skrini yako ya ukutani. Mimi ni Adani bwana, leo nimeamua nikusogezee Robert ambaye tutakuwa naye ndani ya mastori moja mbili tatu katika washikaji wenye kipaji kikubwa. Ukiambiwa wataje katika mkoa wetu wa Kigoma, basi huwezi kumwacha Robert. Anafanya vitu vya kipekee kabisa, lakini pia vinavyozidi kugonga nyoyo, zinagonga kabisa kule kwenye mioyo ya watu. Nami bwana, nimeona nikusogezee ili tuweze kupiga mastori. Mimi ni Adani, nyuma kamera ni Brother G, lakini pia kuna hashtag nyingi hapa, nashindwa hata nianze na nani, kwa sababu kuna Jordan, kuna The Boy na wengine wengi ambao watashiriki ili wewe uweze kutupata hivyo unavyotupata. Niko na Robert. Robert bwana, vipi hali?
Shwari.
Kama kawa bwana.
Kama dawa.
Hivi yale mambo unayofanyaga, twende kwanza hapo, yale mambo unayofanyaga unaanzaga kufikiria vipi? The way unakuwa unaanza tu kwanza kufikiria, je, ni experience uliwahi kuviishi au ni swala tu nikikaaga hivi au vinakujaga kama ndoto unaanza kumwagika?
Hapana, huwa nafanya maandalizi, lakini pia lengo kubwa ni kile ambacho nataka kukifundisha. Inabidi nipatie uhakika kwanza wa kile ambacho nataka kukiongelea.
Yeah.
Na kwenye kupata uhakika, unajua kunakuwa na njia tofauti tofauti. Kuna kuwepo watu wanaoamini wa Kristo, lakini pia kuna watu wengine wanaamini kupitia mambo ya vitabu vya kawaida ya hivyo.
Yeah. Wakristo ya Uislamu, Buddha, watu tofauti tofauti ya.
Ehe. Ya, kwa hiyo mimi kwanza inabidi nijue mada ambayo naenda kuizungumzia, lakini pia nijue nitaileta Kikristo, lakini ingawa nitaileta Kikristo nitumie maneno ambayo hayatomjaji mtu yoyote.
Ambayo atamjaji.
Mtu wa dini lolote anaweza kuangalia na akajifunza, awe Muislamu, Mkristo, nani yoyote ajifunze tu, asisikie kama nimehukumu.
Yes.
Ya, mi lengo langu kubwa inakuwa ni kufunza. Kwa hiyo cha kwanza huwa napata point ya kitu gani naenda kukizungumzia, especially napenda sana pointi za ndoa kwa sababu ndoa ndo msingi wa kila kitu, ndo msingi wa maisha, ndo msingi wa mafanikio.
Okay.
Kwa hiyo ndo maana huwa najibezi sana na ndoa ya
Kwenye ndoa. Sawa, tuzungumzie swala la dini. We ni dini gani?
Mkristo.
We ni Mkristo.
Yeah.
Sawa. Kwa ujumbe wako unawalenga sana Wakristo. Unalenga vitabu vya Kikristo, lakini unatoka kwenye vitabu vya Kikristo lakini ambao unaweza kufundisha pia na ambao sio Wakristo.
Yeah.
Aiza Buddha, hata Wahindi.
Mtu yoyote.
Okay. Wewe umeoa?
Bado.
Kwa nini upendelee sana kuzungumzia masuala ya watu ambao wapo kwenye ndoa?
Kwa sababu sina experience sana na ndoa, lakini kulingana na ambayo nishayaona, unajua ya kupitia mashikaji, kupitia maisha ya majirani, naona kuwa ndoa imekuwa ni chanzo kikubwa sana cha kufeli kwa vijana, lakini pia imekuwa ni chanzo kikubwa sana cha matendo hasi mengi sana, kwa sababu wanakwambia ndoa iheshimiwe na watu wote.
Ambao umeyaona. Okay. Yeah.
Sasa kwa sasa ndoa haiheshimiwi na watu wote, yani mtu yoyote anaweza kaingilia wanandoa. Unajua kwa sasa unaweza ukamwambia msichana, bwana, mimi nimeoa, nina mke, usinisogelee ama usitake ukaribu na mimi, ila akakwambia ukitaka chako peke yako bwana, umba cha kwako. Unaona? Kwa hiyo tukifika kwenye hiyo hatua, ina maana ndoa siku hizi haziheshimiwi.
Ndoa ziheshimiwe.
Unaona? Na wenda watu wanaosababisha ndoa zisiheshimiwe ni sisi wenyewe wanandoa. Kwa hiyo tukishafika kwenye hiyo pointi tunaona kuwa ingawa sina experience ya ndoa, ila kulingana na kile kitu ambacho nimekuwa nikikiona, kwanza mimi naamini kwenye ndoa ni upendo.
Okay.
Na imagine brother, kama mtu anapaswa kuwa na amani, tiba ya kwanza kwenye maisha ni upendo.
Yeah.
Sijui unaelewa hicho kitu.
Upendo ya.
Sasa kama mtu imefikia hatua huo upendo ndo umemvuruga, unahisi tiba nyingine inakuwa ni nini? Kwa hiyo vijana wengi wamekuwa walevi, vijana wengi wanapenda mpira sana, wanatoka mpirani usiku. Vijana wengi wamekuwa ni na tabia hovyo za kutembea na watu hovyo hovyo, wasichana hovyo hovyo, wavulana hovyo hovyo, hivyo wamejichanganya kwenye ndoa zao za maisha, kwenye maisha yao ya ndoa, kwa sababu ule upendo na matarajio waliokuwa wanayataka kwenye ndoa havipo.
Okay. Upendo haupo. Okay.
Unaona hicho kitu?
Yeah.
Kwa hiyo silengi ndoa direct, nalenga maisha ya upendo direct.
Unalenga maisha ya okay.
Uwe upo kwenye mahusiano ama upo kwenye ndoa,
Sawa. Na tuzungumzie hili swala Robert. Wewe kuna tuko klasi wapi? Sawa? Kwa sababu kuna content creator, mwigizaji, mwimbaji, I don't know, mhamasishaji. Tuko klasi sehemu gani?
Pote.
Pote.
Yeah.
Kwa nini pote?
Kwa sababu uigizaji ni maisha ya kawaida ambayo tunaishi kila siku. Kama vile ambavyo unaweza kukaa sehemu ukaona mshikaji wako yuko na mtu, ukaona umshauri, mwanangu, yule msichana japo upo naye ana tabia moja mbili tatu, inaweza kukuletea matatizo hapo mbeleni. Ndio uigizaji. Yaani uigizaji ni maisha ya kawaida ambayo hayaniombi kupanic.
Maisha ya kawaida.
Lakini pia uimbaji ni kitu ambacho kipo ndani yangu, ni kitu nakipenda, ni vibe langu, rap nini ya kitu kama hicho.
Ni passion.
Lakini pia content creation ni kwa ajili tu ya ni part ya uigizaji. Kwa sababu content zangu mimi zinakuwa ni sehemu ya uigizaji.
Sehemu ya uigizaji.
Kwa hiyo kulingana na kuwa kunakuwa hamna uwezo wa kutengeneza full movie, kwa naamini kuwa kupitia content zangu fupi wanaweza kafikiwa na ujumbe.
Content zako unaweza ukapasha ujumbe ya.
Yeah.
Hujazungumzia motivation pia kama motivation speaker.
Yeah, okay. Aha.
Yeah.
Kitu cha kwanza mimi napenda kumotivate watu.
Unapenda kumotivate.
Kama ambavyo na mimi napenda watu wanimotivate. Napenda kumotivate watu. Kwa hiyo kwenye kwa motivate napenda pia kutumia ile mitandao ya kijamii ambayo wameizoea niwe na motivate. Kuna muda nakuwa naona hili wazo haliwezi kwenda kama content ya kuigiza, bali nilifikishe kama ujumbe tu direct, kama naongea na mtu direct hivi. Ndio maana nakuwa naongea na watu direct kwa kuambia kuwa kwenye maisha, kimfano kuna kitu ambacho huwa napenda kuongelea sana, tusiige maisha mtandaoni. Kwa sababu ya maisha mtandaoni ile usilinganishe kitu ambacho kishaeditiwa na behind the scene.
Tusiige maisha Ambavyo yani kazi, yani ile kazi ambayo ilifanyika. Kazi ambayo ilifanyika ishatoka, alafu kuna wale wafanyakazi ambao walifanya kazi sasa.
Unaona hicho kitu? Unaweza kumuona mtu yupo pale mbele ya kamera amevaa micheni cheni nini, alafu anafanya content yake pale, akimaliza anavua ile micheni nini, anavaa maisha ya kawaida, anaendelea na maisha yake. Kwa hiyo tusijifunze maisha ya mitandaoni. Hayo ni maneno baadhi ambayo huwa nayaongea direct bila kupitisha kwenye content
Sawa, kwamba hapo huwa una motivate Sawa.
ya watu.
Robert, wewe unahisi ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe uwe tofauti na wengine? Maana najua lazima utakuwa ushawahi kujiambia hili swala, mimi sio kama fulani, mimi sio kama fulani. Sawa, unahisi ni kitu gani ambacho kinakutofautisha nao?
Asilimia kubwa wanaburudisha, mimi naelimisha.
Wewe unaelimisha.
Kwa kwenye content zangu mimi ama vitu vangu mimi ninavyovitengeneza, hamnaga burudani.
Okay. Watu watatu uliowatazama mpaka wakakufanya uweze kufikia hapo, uweze kuwa na ndoto kubwa kwanza ya kuwa motivator, maybe mwigizaji, as a content creator, wale uliokuwa unawatazama sana wakawa nakuvutia, hii kitu naipenda, natamani kufanya kama hivi, ni watu watatu wa kina nani tuseme?
Kwanza lifestyle yangu ya uigizaji huwa namfuatilia sana mwigizaji wa Kimarekani, umri umeenda kidogo, anaitwa Denzel Washington.
Denzel Washington.
Yeah, napenda sana lifestyle yake, ni jamaa ana maneno ya hekima sana. Kwa hiyo jamaa namfuatilia sana kwenye uigizaji wake, lakini pia amenifanya niwe simple.
Uwe simple.
Yeah, niwe simple. Kwa kwenye uigizaji namwangalia Denzel, uigizaji na kuhamasisha watu. Namwangalia Denzel, lakini pia kwenye content creation huwa analenga sana Mr Beast, namwangalia sana.
Beast.
Yeah, Mr Beast.
Yule jamaa ambaye haongeagi.
Ah, ah.
Ah, no, Beast.
Kuna Mr Beast content creator fulani
Beast mkubwa yule ambaye ameshikilia nafasi ya kwanza YouTube.
YouTube. Yeah.
Okay. Wow, huyo ndo unapenda kumwangalia. Kwa nini ulimchagua yeye?
Napenda kuangalia. Kwa sababu anatengeneza content ingawa zinakuwa na burudani ndani yake, ila zinakuwa ni content za kurefresh, lakini pia kitu kingine ninachompendea ni kwamba anaweka gharama kwenye content zake bila kujali labda ile gharama itarudi ama haitarudi. Kwa hiyo kupitia yeye huwa najifunza kuwa kupitia content zangu ninazozifanya naweza nikaweka gharama ikawa kubwa ama nikatumia nikawekeza muda wangu na nguvu sana, lakini nisipate kitu kinachorudi kama kipato. Ehe, lakini pia ujumbe wangu ukafika kama nilivyotarajia ama nilivyo.
Aha, yani target yako kubwa sana kwenye content ni ujumbe kufika.
Ujumbe tu ufike kwa
Sio tu kwenye content, lakini pia kwenye maigizo na vyote hivyo. Nafikiri target yako kubwa inakuwa ni ujumbe kufika.
Ujumbe ufike. Yeah.
Sawa. Tuzungumzie swala la content yako moja ambayo ulizungumzia sana masuala ya kibiblia ambayo ile pia watu walipokea kwa ukubwa kwamba ulifanya kitu cha tofauti sana, na ni kweli ni cha tofauti. Hivi ili mpaka ufanikishe kufanya vile, ili kuhitaji kwanza upate somo la Biblia au ilikuwaje kiufupi mpaka kukariri zile mistari ile ya Biblia na kuisema kama ilivyo, lakini pia kuweza kumkaririsha ya? Aidha kukariri yote mliofanya ile ilikuwaje?
Ni muda.
Na malengo.
Muda na malengo.
Muda na malengo humpa muwindaji ushindi.
Okay.
Unajua ukiwa unajua unachokilenga, inabidi ujipe muda wa kusubiri.
Okay.
Maana yake ukiwahi unaharibu.
Unaweza kuharibu.
Kwa hiyo nilijipa muda. Kwanza nilijua ninachokilenga. Nililenga ujumbe wa namna fulani. Nikaona sina maneno ya hekima ya kutosha kuzidi ambayo yapo kwenye Biblia ambayo naweza nikayatumia kufikisha ule ujumbe, bali nikitumia Biblia naweza nikapata maneno mazito sana ambayo yanaweza kufikisha ule ujumbe. Kwa hiyo nilifanya research, nilitumia Google, nilitumia AI, nilisoma Bible. Kwa hiyo ni kwa sababu Bible haiwezi ka Google, AI, Bible haviwezi vikayaleta natural kama nilivyoigiza. Kwa hiyo unajua za kuambiwa changanya na zako.
Na za kwako.
Nikachanganya na za kwangu, nikakosoa hadi nikapata content ya namna ile. Kwa hiyo nilijipa muda. Nilijipa muda, kwa hiyo nikamsendia partner wangu, nikamwambia hebu check hiyo content nimeiandika, unaionaje? Akasema mwanangu, hapa umeua, hii lazima iende viral.
Okay.
Nikamwambia basi umeipitisha hii, tunaenda nayo. Basi nikampigia kameramani akaja tukaishuti. Na kweli kama alivyokuwa ameniambia, mimi sikutarajia kuwa ingekuwa na mapokezi makubwa kiasi kile. Ila kama alivyokuwa amesema na yeye, watu wakaipokea kwa ukubwa zaidi ya vile ambavyo mimi nilitarajia.
Zaidi ulivyotarajia.
Yeah, na wengi wakasema kuwa wamebarikiwa na wameona utofauti wa content zangu na content nyingine. Yeah.
Yeah. Kwa namna moja au namna nyingine ile content inaweza kawa ishakuletea dili nyingine tofauti.
Yeah, nyingi sana.
Imekuletea madili mengi.
Yeah.
Imefungua milango ya madili.
Sana.
Sawa. Au kuishia hapo kwamba ile ulifanya kwamba unamtongoza demu kupitia Biblia. Ya? Lakini pia kuna content nyingine ambayo niliona ambayo ulifanya mwanamke analalamika kuhusiana na maisha unayoishi wewe na yeye pamoja na bi mkubwa wako.
Ndio.
Hivi ulikuwa ni ule ule mwendelezo au ni kuona ile moja ishatoboa alafu tupite humo humo?
Niliona nisiendelee sana na nilianza kama content za ujana za kutongoza.
Yeah.
Nilianza nikilenga vijana. Lakini nilikutana na Diki siku moja, akaniambia umefanya kazi nzuri. Nikamwambia mbona kama kitu ambacho nimekifanya vijana hawapendelei sana mambo ya Mungu Mungu nini, wanaona kama umewaboa.
Yeah.
Akaniambia tunafanya content ama tunafanya sanaa kwa ajili ya vijana wanaojielewa.
Yeah.
Kwa hiyo kijana yeyote anayeelewa muelewa, akiangalia content yako, haijalishi ni Mkristo ama sio Mkristo, akiangalia content yako kuna kitu atajifunza. Basi nikaona nitoke kule kwenye mahusiano ya kimapenzi ya kawaida nije pia kwenye ndoa. Kwa hiyo sio maendelezo, sifanyagi maendelezo bado.
Aha.
Yeah.
Yani bado uliamua kuhamia sasa kwenye ndoa ambalo ni lengo lako lile lengo ambalo umelisema kabla, yani upendo, yani Kuchochea ule upendo ambao kwenye ndoa unatakiwa upatikane kwa 100% zote.
Upendo jumla. Nilitaka kuonyesha kuwa mama ana nafasi yake kama mama mke ana nafasi yake kama Yeah.
na ana nafasi yake kama mke. Okay. Hiyo pia na yenyewe ni nzuri. Sawa. Baada ya kupata ushauri wa Diki inaonekana ndio ulifanya hiyo content. Hivi wewe na Diki kuna uhusiano gani?
Ni kama brother tu, amekuwa akiangalia content zangu, amekuwa akinipongeza, lakini pia pale ambapo sijafanya vizuri huwa ananiambia hapa inabidi urekebishe hivi, urekebishe hivi.
Yeah.
Ni kunijenga kama mtu, kama big brother, na mheshimu sana kwa sababu amenitangulia na akanionyesha kuwa hapa nilipo pia naweza nikafanya kazi zangu za sanaa zikaenda mbali.
Okay.
Bila kujali. Unajua vijana wengi wanatarajia mimi nikifika mjini mwanangu, mimi nitapiga.
Nitaua.
Mimi nikifika mjini mwanangu, mbona hamna wa kunikimbiza. Ila baadaye nikagundua kuwa hii sanaa, unajua wanasema hizi social medias zinafanya ulimwengu kuwa kijiji.
Okay.
Kwa hiyo kuna watu wapo Ulaya walinitafuta kupitia zile content ambazo nilitengeneza, basi nikagundua kuwa sio lazima niwe kule, Hata hapa nilipo.
hata hapa.
Kwa hiyo Diki huwa naongea naye kama my brother, yani ni kama ndugu yangu tu, ananishauri. Nikipata muda nafika kwake tunapiga story mbili tatu. Unajua muda ambao unaumaliza na watu wenye hekima zaidi yako unakufanya huo muda unakuwa haujaupoteza. Hiyo nafasi ambayo umeitumia vizuri na kuwasikiliza inakuja kukufanya na wewe kama ni wenye hekima wawili, basi miaka ijayo na wewe utakuja kuwa mwenye hekima watatu.
Okay.
Yeah.
Aha, kwa hiyo unapenda sana kuwasogelea watu wenye hekima kwa ajili hiyo. Sawa. Robert, ni kipindi gani uligundua kwamba wewe una uwezo wa kujibeba?
Kipindi ambacho niliamini kwanza watu wanaonizunguka.
Uliwaamini watu wanaokuzunguka.
Nikaamini kumbe sihitaji msaada wa watu wengine tofauti na hao ambao niko nao.
Hao ile
Hawa mashikaji. Mashikaji, nikaamini kwanza uwezo wao, nikaamini na ndoto zao, kwa sababu kuna wenye ndoto za ukameramani, ndoto za udirector, ndoto za uandishi, ndoto za udesigner.
Nikaona mbona hii ndio timu bwana.
Timu tayari.
Wakati mwanzoni nilikuwa naangalia mpaka niwe na fulani director mkubwa, mpaka niwe na fulani mkubwa. Mbona hawa nikiwaamini wanaweza kufanya mambo makubwa. And then nilivyotoa trailer yangu hii ya Fatal Frame, kuna watu wengi wameniuliza nani kashuti? Mtu ambaye hawamjui, hawajawahi kumwona hata kwenye industry, na ilikuwa movie yake ya kwanza ambayo aliifanya kwa confidence na akaonyesha uwezo wake. Kwa hiyo niligundua kuwa anaweza kujibeba baada ya kuamini wale watu ambao wananizunguka na kuamini uwezo wao.
Okay, sawa. Ushawahi kutamani kubebwa, mtu awe supporter wako kabisa, kubebe kwa kila kitu?
Hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu kuna nafasi ambazo nitakuwa nimezipoteza na ndoto nyingi. Huenda yeye akinibeba atanipa kameramani wake, atanipa director wake na story writer wake, ila wakati huku kuna watu nilianza nao ambao
Natakiwa uende nao.
Natakiwa niende nao. Kwa hiyo mtu yoyote yule akitaka kunibeba lazima mimi namwambia kuna vijana ambao nawaamini na nina imani watapiga kazi kama unavyotaka. Kwa hiyo kama ulivyoniamini, naomba na wenyewe waamini, wape nafasi niende nao. Kwa hiyo support yoyote ambayo ninaitaka isiwe support ya kunipangia kila kitu.
Ya wewe, yani watu wa kusupport kwanza wewe. Wakitaka kuja kwako kusupport, ina maana waje
wasapoti mimi na watu wangu wote.
timu yako Okay, alafu pia wasikupangie.
Yeah. Yaani wasinipangie kila kitu. Kwa sababu unajua sanaa inajiupdate day by day. Kuna vijana ambao hawaamini kwenye kutumia script zile za kuandika, mwanangu nakalilije, una kipaji wewe, simama pale ongea. Na kuna wengine wanaamini lazima uandike script. Kwa hiyo inabidi ukija kunisapoti mimi naamini kwanza mawazo yako, uwekezaji wako, lakini pia naamini na hekima yako, kwa sababu kila mtu anakuwa na engo yake. Huenda wewe umekuja kama mfanyabiashara, mimi nipo pale kama msanii, kuna mwingine yupo kama director. Kwa hiyo play part yako, niachie part yangu, alafu vijana wangu mimi na huwa nawaachia part zao.
Sawa.
Yeah.
Okay, movie yako ya kwanza kabisa ya action ilikuwa ni movie gani?
Movie yangu ya kwanza
Aya, ambayo ndani kuna action.
Nilicheza kama main character, inaitwa Bandawe.
Bandawe.
Yeah.
Yes. Hiyo movie bwana, mapokezi yake kwanza wewe mwenyewe ulionaje baada ya kuachia?
Mitandaoni haikuwa na mapokezi makubwa. Ila kwa kila mtu, mimi lengo langu kubwa inakuwa kama wameangalia watu watano, watu 10, basi waseme umejitahidi. Mapokezi hayakuwa makubwa sana mitandaoni, lakini kwa kila mtu aliyeiona alisema mwanangu, hatukutarajia kuwa ungefanya kitu kama hiki.
Sawa. Swala la ngumi, zile action inakuwaje? Mnapiga kweli? Maana unasikia kitu kimefika hicho. Ushawahi kuumia kwenye maandalizi ya hizo movie za action?
Sana, mpaka kuugua.
Mpaka kuugua.
Yeah.
Ngumi zinafika kweli?
Kuna muda mnazubaa, kwa hiyo inaweza kukupitia.
Ya, yani kwamba ukizubaa kukwepa vile unakuwa. Ila unakuwa unafanyaje namna ya kuzitengeneza zile, maana Unatupeleka China.
Mazoezi.
Bila sisi
Mazoezi. Unajua mazoezi, mazoezi ingawa hatuna experience, hatuna mwalimu ambaye anajua martial arts, ila kwa kuangalia mitandaoni na kufanya mazoezi kwa bidii ya action, tukiachana na ya kuigiza action, tunajua mtu unapaswa ukwepe vipi, uwe mwepesi pia. Yanatufanya tukifika muda wa action iwe kama kuna ukweli ndani yake. Lakini pia zinashutiwa tofauti na vile ambavyo filamu nyingine zimezoeleka kushutiwa. Kwa hiyo inabidi kila mtu afanye mazoezi kuanzia shooter na waigizaji hadi atakaye edit ili Ili tupate kitu ambacho kipo perfect.
Kila mtu.
Yaani ni mazoezi hadi na shooter anafanya mazoezi ya kuzishoot, hadi editor anafanya mazoezi ya kuziedit ili tuje kupata kitu kama kile, kwa sababu ukisema mkurupuke ama mkapata result nzuri.
Sawa, anayesimamia mazoezi anakuwa ni nani?
Mara nyingi inakuwa ni mimi.
Inakuwa ni wewe. Kwamba wewe ndio unakuwa unamfundisha edit utafanya hivi, shooter utafanya hivi, wewe hapo utafanya hivi. Yaani tuseme kwenye project zako wewe unashiriki 80%. Tuseme hivyo.
Siwezi nikatoa asilimia moja kwa moja, ila mara nyingi wanatoa formula. Tuseme kama nahitaji, tuseme kama ni scene, namwambia kameramani nataka tupate scene, matokeo ya scene yawe hivi. Ehe, iwe imetulia, iwe hivi na hivi, lakini pia tupate close up za hivi na hivi kwenye attention fulani. Namwambia pia na director, tunataka hii scene yetu scene kwa scene, sio story, scene by scene. Nakuwa namuelezea director, bwana, nataka tupate result ya hivi. Kwa hiyo director anashirikiana na cameraman kuhakikisha ile formula ambayo nimeitoa wanaileta kwa asilimia kubwa kama nilivyoitoa, ama wanaboresha kulingana na vile ambavyo mimi nimeielezea, wao sasa wanaboresha kulingana na ujuzi wao.
Sawa. Ipo tenda ya movie ya sini 25 na tunataka ishutiwe ndani ya siku 2. Utakubali hiyo tenda?
Hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu tutapata kitu cha ovyo sana.
Kitu cha ovyo. Scene 25 kwa movie iliyokamilika, wewe unaweza ukashuti kwa muda gani?
Wiki.
Wiki nzima.
Yeah. Kwa production za kawaida za low budget, ila kwa kawaida naweza nikaishuti wiki 2 au 3.
Kwamba Wiki 2. Kwa nini wiki 2?
Kwa sababu kila shot inapitiwa, sio kila scene, Kila shot inapitiwa na kila shot nahakikisha imelizisha kila mtu ambaye yupo kwenye set.
Kila shot.
Mwigizaji, kameramani, director. Mmoja wao akisema mimi sijalizishwa na hii shot, tunairudia.
Okay.
Yeah.
Sawa. Bajeti yako ili uweze kuingia location huwa unaandaa karibia, huwa unaandaa kiwango gani?
Vijana wangu siwalipi.
Walipi?
Hapana.
Walipi sawa. Chakula,
Yeah, hivyo.
Swala la nauli
Inatokana na siku ambazo tutamaliza location. Story yenyewe inakuwa inajieleza kwa sababu gharama kubwa huwa anazifanya kwenye kununua nguo, location na mambo mengine mengine. Kwa hiyo story yenyewe inaweza ikajieleza hii itagharimu kiasi gani. Tuseme kama kwenye story ya kawaida ya maisha vijijini hapa, mtu ukiwa na 500,000 tu unashoot.
500,000 una shoot.
500,000. Story yenye scene 20 unaweza kuishoot kwa 500,000, story ya maisha ya kawaida.
Sawa, tuzungumzie project yako mpya ambayo umeachia trailer siku hizi, inaitwaje vile Kiingereza bwana?
Fatal Frame.
Fatal Frame.
Yeah.
Kwa Kiingereza maana yake ni vipi?
Picha ya hatari.
Picha ya hatari.
Hatari. Yeah.
Umeamua kumvuta Duni Brighton. Kwa nini umemchagua yule?
Ni mwigizaji bora kwa mazingira yetu.
Mwigizaji bora kwa mazingira yetu.
Tukisema unajua kuna swali umeniuliza, huwa nawatazamia kina nani na nani. Tukizungumzia kimkoa namwangalia jamaa.
Kimkoa.
Yeah. Kitaifa huwa namwangalia Isalito.
Isalito, yeah.
Kimataifa sasa. Yani kitaifa Isalito, kimkoa Brighton, kimataifa Denzel.
Ndio yule yule anasema. Yeah.
Basi.
Okay.
Kwa nilivyoshiriki, nilivyoandika tu story, nikaona mtu ambaye anaweza kuperform kwenye hii nafasi kama ninavyotaka mimi.
Okay.
Ni jamaa, kwa sababu combination yetu huwa naiamini sana.
Sawa. Nafikiri utahusika au umehusika kwa asilimia kubwa kwenye swala la editing. Baada ya kupitia zile clip, maana naelewa mtu ukiwa na shoot huwezi kuona clip vizuri, lakini kwenye editing unakuwa unaziona vizuri ukiwa umetulia. Baada ya kupitia, hauoni kama kuna sehemu labda kuna mtu amekuangusha, aidha yeye kukuangusha?
Hajaangusha mtu yoyote. Wamefanya zaidi ya vile nilivyotarajia mimi.
Wamefanya zaidi.
Yeah.
Kwamba wao walihitaji washie hapa, lakini wao wameruka, wamevuka mipaka.
Wamezidi. Yeah.
Ndio sababu umewaamini.
Nawaamini hadi sasa.
Okay, na wenyewe wanaweza ngumi. Kwa nini yule Duni anaweza ngumi?
Yeye jamaa anaweza sana. Na nakumbuka mtu wangu wa kwanza kunifundisha action nilianza kuziona kwake, ingawa yeye hakuwekea muda sana, na yeye ndo alianza kunitrain zile basic. Ingawa mimi niliendelea na focus zangu, ila basic yeye ndo alinielekeza.
Alikuanzia zile za mwanzo kabisa. Na ulivyomwendea bwana, kuna idea moja mbili tatu nataka tufanye, alijisikiaje?
Fresh sana kwa sababu iwe mimi nilikuwa natamani nifanye naye kazi, iwe yeye alikuwa anatamani afanye na mimi kazi, kwa sababu tulikuwa tujapata nafasi, tulikuwa bado busy busy sana. Tulikuwa hatujapata nafasi ya kusema tutengeneze project kwa pamoja. Kwa hiyo ilikuwa ni project yetu ya kwanza kabisa kutengeneza kwa pamoja. Kwa hiyo ali appreciate sana, lakini pia akanishika mkono hadi kukamilisha kila kitu. Nilikuwa naye hadi kwenye masuala ya editing. Kabla ya kuexport nilimuonesha trailer tuliedit tukiwa pamoja. Kutengeneza cover ya trailer tulikuwa pamoja. Idea nyingi sana nimezitoa kwake, lakini pia nakuwa naongezea, tunaboresha kwa pamoja. Kwa hiyo ameshiriki pakubwa sana kwenye project.
Sawa. Swala pia maybe ilitakiwa movie ingewalazimu mcheze marafiki, lakini imeonekana mle kwenye movie mmecheza maadui. Ili swala la yeye kuwa adui na yeye upande wake na wewe upande wako, nani alilileta hapo?
Mimi.
Wewe ndio uliona kabisa mtengeneze kama uadui fulani hivi.
Ya, kwa sababu gani? Kwa sababu yeye akisema tutafute adui mwingine atakayecheza adui kwenye story yangu, tutamkosa.
Yeah.
Tutamkosa. Kiufupi, story yangu ambayo nilikuwa nimeandika ilikuwa tucheze ni ndugu kabisa.
Ndugu. Kama hivyo ambavyo nimebetia,
Ya, ndio story ambayo nilikuwa nimeiandaa. Ila baadaye nikaona kuwa hatuwezi tukapata mpinzani ambaye anaweza kaja kutupinga sisi wawili kwenye project. Tumekutana sisi ni ndugu, afu tupate mtu ambaye atapata ujasiri wa kuperform mbele ya kamera awe kinyume na sisi. Nikaona hakuna. Kwa hiyo inabidi mtu ambaye anaweza kawa kinyume yangu mimi ni yeye.
Ni yeye.
Na mtu ambaye anaweza kama akawa kinyume yake ni mimi hapa. Kwa hiyo ili lazimu iwe vile. Ila kiufupi sikupendelea sana, ingawa aliperform vizuri. Hata yeye pia anajua kupendelea sana Yeah.
Kupendelea ingawa yani mlitaka muwe ndugu.
Hivi ina maana kwamba vichwa vyenu vitakaa tena chini muweze kuandaa project ambayo mtakuwa ndugu, alafu kuwe na adui ambaye atajitokeza ambaye atawapinga nyote wawili?
Bado tunatafuta adui.
Bado mnatafuta adui.
Yeah.
Aha. Basi sawa. Vipi, ushawahi kufikiria kuvuta macomedian kwenye movie yako?
Hapana.
Kwa nini upendi kufanya kazi na comedian?
Mara nyingi vitu vyangu haviburudishi, Vinaelimisha.
Haviburudishi. Ndo lile lengo.
Sio kwamba hawafanyi vizuri, wanafanya vizuri, lakini pia na wanasababisha sanaa yetu ifike mbali. Ila sijawahi kuwawazia tu kwenye project zangu kwa sababu naona sio target yangu.
Sawa. Mtu aandae kitita cha bei gani ili aweze kumvuta Robert kwenye project yake?
Hata bure.
Hata bure.
Yeah. As long as project ni nzuri, wekeza kwenye project.
Project iwe nzuri, yani kigezo ni project kuwa nzuri.
Yeah.
Wewe hata usipolipwa unakuja.
Fresh.
Ha, sawa. Tumezungumzia kidogo, tumegusia swala la movie yako ambayo unaingilia. Ni kitu gani ambacho kitakuja kama surprise kwenye ile movie?
Vijana wengi walikuwa hawaamini kuwa mtu anaweza kutengeneza movie nzuri kwa mazingira haya. Lakini pia surprise kubwa ni kwamba muhusika mkuu, watu wengi walitarajia kuwa movie yangu ya kwanza labda ingekuja na content zile za mahubiri, Ila imekuja tofauti.
Za mahubiri ya.
Na itakuwa movie ya kwanza yenye ndefu yenye maneno machache sana.
Ndefu yenye maneno machache Moja ambayo tutakuja kushuhudia kama surprise.
sana.
Maneno sio mengi ila movie ni ndefu.
Action ni nyingi mno.
Action ni nyingi. Sawa, una sekunde 30 za kuweza kutupea zaidi kuhusu movie yako. Una sekunde 30 za kuweza kuwatambulisha watu akaunti yako and then mimi nitamalizia.
Filamu yangu ya Fatal Frame itapitia kwenye akaunti yangu ya John Robert YouTube, naomba mkasubscribe. Natumia John Robert Facebook, John Robert TikTok, John Robert Instagram, John Robert YouTube. Nawapenda sana na mimi bila ninyi siwezi, lakini pia naheshimu sana watu ambao wamenianzia kwenye sanaa, iwe ni wanamuziki, comedian, waigizaji, waimbaji wa nyimbo za Injili. Nashukuru sana kwa kitu ambacho mnaendelea kukifanya, najifunza sana kutoka kwenu. Kwa hiyo mimi ni kijana wenu, naomba mnilee na mnifunze, mnionye pia. Natarajia makubwa kutoka kwenu na nitafika mbali kuzidi hapa nilipo endapo mtanishika mkono. Asante.
Sawa. John Robert, kitu gani nimesahau kukuuliza?
Kitu gani umesahau kuniuliza? Kitu ninachokiogopa maisha.
Au unaogopa kitu gani?
Naogopa kuwa na watu ambao sijawazoea.
Kuwa na watu ambao mimi hujanizoea, lakini tupo.
Nimeogopa ila kwa sababu mimi ni mwigizaji, si unajua. Ninajifanya kama sijaogopa.
Yes bana, mimi ndo namaliza kama hivyo. Ulikuwa na mimi kutoka mwanzo mpaka sasa hivi, umemsikiliza mwenyewe kwa masikio yako mawili, lakini pia umemshuhudia John Robert, mzee wa Methali 5 nini, mimi siwezi kuvielewa, inasema hivi hivi Unasikia Mathayo 7 ngapi ngapi huko inasema nini nini. Huyu bwana ndo amekupatia ile ladha kama ulisikia, na maybe unaweza ukawa kumuona vizuri kwenye video hapo, unamshuhudia vizuri. Anaitwa John Robert, amekutambulishia akaunti zake ambazo unatakiwa kwenda kule YouTube, Instagram, sehemu zote zile ambazo kuna social media unaweza ukaenda ukamfollow, lakini pia ukaendelea kumfuatilia zaidi. Mengi utayapata kupitia Michael Bella Media, na mimi sina la ziada mpaka hapo, niweze kusema tu bye bye kwa kipindi hichi, lakini pia endelea kutufuatilia kwa wakati wote ili uweze kuwa unapata burudani kutoka hapa Michael Bella Media. Mimi ni Adani, niseme sina la ziada mpaka hapo, bye bye.
Bella Media, we maximize your potential.